Tayari tumeyapitia mambo mbalimbali ya kutisha, mambo ya kustajabisha, mambo ya kipekee ambayo wewe yatakuacha mdomo wazi. Karibu sana siku ya leo tuweze kufungua kurasa. Leo ni kusimulie kuhusu wauaji wa hatari kuwahi kutokea duniani. Hawa wanaitwa Sicarios. Hawa ni wauaji maalum waliokuwa wanatumiwa na magenge ya madawa ya kulevya ili kuweza kupanua himaya zao na kuweza kujijengea wigo mkubwa sana. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu kila siku, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Mwaka 1993, tajiri nambari 1 duniani alikuwa ni jamaa mmoja kutokea huko Japani aliyekuwa anaitwa Yoshiaki Sumisumi. Huyu mwamba ndiye alikuwa tajiri namba 1 duniani, alikuwa na utajiri wa dola za Kimarekani zipatazo bilioni 9. Ambapo mwaka 1993 pia ndio mwaka aliokufa mbabe wa kokeini duniani kutokea pande za Medellin, Colombia, aliyekuwa anafahamika kwa jina la Pablo Escobar Gaviria. Sasa tukikumbuka kipindi cha mwaka 1993 ndicho kipindi ambacho mwamba aliweza kufariki, mbabe wa kokeini duniani kutokea pande za Medellin, Colombia, aliyekuwa anafahamika kwa jina la Pablo Escobar Gaviria, Don Pablo Mwaisa kutokea Colombia. Sasa ukiangalia data zinaonyesha kwamba Pablo kipindi akiwa hai alikuwa na umiliki wa pesa zinazokadiriwa kuwa dola za Kimarekani bilioni 30. Ukiangalia katika namba inaonekana dhahiri kwamba Mjapani alizidiwa parefu sana na Pablo Escobar. Kwa hiyo kimsingi Doni Pablo ndiye alikuwa Elon Musk wa zama hizo, ila kwa sababu chanzo cha pesa zake ilikuwa ni ngada, basi Forbes wakamvungia, hawakuweza kumtangaza kuwa yeye ndiye nambari 1 duniani. Katika historia ya biashara ya madawa ya kulevya, Pablo Escobar Gaviria anatajwa kuwa yeye ndiye binadamu wa kwanza kufanya kwa ufanisi mkubwa sana biashara ya madawa ya kulevya, na hii iliweza kumpelekea kufikia kiwango cha juu kabisa cha utajiri duniani hadi pale umauti ulipoweza kumfika. Sasa kitu ambacho ukifahamu, Pablo Escobar baada ya kuweza kufeli chuo miaka ya 60 mwishoni, alianza kufanya biashara za magendo ya wizi wa pikipiki. Mwamba alianza kufanya biashara ya madawa ya kulevya mwaka 1970 akifanya kazi na makundi mengine ambayo yalikuwa yanajihusisha na uhalifu na madawa ya kulevya. Huu muda alifanya sana mishe za kuteka watu na kudai fidia kabla ya kuwaachilia. Akafanikiwa sana kweli, aliingiza mtonyo mrefu sana kupitia uhalifu huo. Sasa ilipofika miaka 1976, Pablo akaanzisha genge lake aliloliita jina la Medellin Cartel. Baadaye Pablo akaanzisha njia ya kwanza kabisa ya kuingiza cocaine US kupitia jimbo la Miami. Na kipindi hicho Marekani ilikuwa kuingiza cocaine ilikuwa ni ishu kubwa sana. Baadaye Pablo akaanzisha njia ya kwanza kabisa ya kuingiza cocaine US kupitia jimbo la Miami. Mwaka huo huo 1976, baada ya kuanzisha Medellin Cartel, Pablo akaanza kutafuta namna ya kupanua empire yake ya kuuza ngada duniani. Ndipo hapo akapata wazo la kutengeneza kikosi cha kusafisha njia kabla hajaanza kuingiza mzigo kwenye empire alizokuwa anafikiria kuzitanua na kuweza kufanya biashara ya madawa ya kulevya. Yaani iko hivi, wauza madawa wakipata eneo zuri la kupushi, yani kufanya biashara zao, ni lazima walisafishe kwanza. Kusafisha eneo ni kuwaondoa watu wote wanaoweza kuwavutia askari kwenye eneo hilo. Katika empire ya Cartel haikutakiwa kabisa vibaka wawepo, wawepo machangudoa, wauza ngada wengine wadogo wadogo hawakutakiwa kabisa kuwepo. Sasa hawa watu hawawahamishi kama Wamasai wa huko Ngorongoro, hawa wanawaua. Pablo Escobar akaanzisha kikosi cha mauaji kikiwa na lengo la kuwaua ama kikiwa kina lengo la kuua watu wote walioweza kuonekana kuwa kikwazo katika maeneo waliotaka kuweka mzigo wa kutosha na kufanya biashara ya madawa ya kulevya. Pablo alitumia baadhi ya walinzi wake aliowaamini sana kuweza kufanya recruitment ya vijana wadogo kati ya miaka 13 na 17, ambapo walienda kuwatafuta vijana katika mitaa maskini katika mji wa Medellin. Vijana waliopewa kipaumbele ni wale waliokuwa na rekodi za uhalifu, wavuta bangi na wale walioacha shule na wenye vipaji maalum. Walipopatikana walipelekwa kwa Pablo Escobar ili kuenda kuapishwa huko na kula kiapo cha utii. Wakishaapa wanaenda kambini sasa, huko wanaenda kwenye mazoezi, wanaenda kwenye mafunzo maalum ambayo Pablo Escobar atawatengeneza vijana hao, atawapika, watapikika, wataiva.
Sasa na kambi za mafunzo ya Sicarios ilikuwa ni milimani huko, ilikuwa ni mbali sana na makazi ya watu, ilikuwa ni katika sehemu ambazo kuna misitu minene, misitu iliyoshona haswa kama misitu ya Amazon. Wakishafika kambini wanafanyiwa interview ya practical, interview iliyonyooka. Interview zinagawanyika kutokana na rekodi za uhalifu wako. Kwa kijana aliyewahi kuua mtu kabla, anaweza kupewa bunduki akaambiwa amuue mwenzake aliyekuja naye. Akishindwa anauawa yeye. Kwa wale ambao hawajawahi kuua kabisa, wanaanza kuwa brainwash kwanza, wanafundishwa namna ya kuua na kazi nyingine nyingi ambazo Pablo Escobar alitaka wazifanye. Walifundishwa mazoezi magumu sana, na wale ambao watafuzu katika interview zao za kwanza ndio wataanza mafunzo rasmi. Wale watakaofeli wanauawa ama wanatundikwa katika miti, wanatumika kama target kwenye kujifunza kulenga shabaha. Pablo Escobar alikuwa ni mwamba hatari sana. Sasa kuna sikario mmoja aliwahi kuhojiwa na gazeti la New York Times, ambapo akasema kwenye hiyo interview kwamba yeye alishawahi kuua mtu. Anasema kwamba alipewa kisu, alafu akaoneshwa picha ya mwili wa mtu inaonekana ikiwa vipande vipande vimekatwa. Anasema aliambiwa amkate. Pale ukiambiwa umkate, ukisita inakula kwako, unakula bullet ya kichwa, yani unakula risasi ya kichwa. Sasa mafunzo yakaweza kuendelea, watu wengi waliweza kufundishwa, ambao watafuzu maisha yanakuwa yao. Mnakuwa na mafunzo ya shabaha, mnakuwa na mafunzo ya kukimbia, mnakuwa na mafunzo ya kujificha, mnakuwa na mafunzo ya kutambua target, mnakuwa na mafunzo ya kusoma mazingira iliyoko target yako. Inasemekana kuwa kwenye haya mafunzo kosa dogo sana linaweza likakupatia adhabu ya kifo. Inahitajika umakini wa kipekee sana katika mafunzo hayo, ambapo kuna hatua wakifika walikuwa wanaenda field. Mara nyingi field zao zilikuwa ni kwenda kuwinda maafisa wa polisi. Anayeshindwa kutii oda ya mkufunzi naye pia anawekwa kama target, anauawa chapu sana. Yaani mnaweza mkaamka asubuhi, mwenzako akapewa mission ya kukuua wewe, au wawili mkapewa mission moja ya kuuana. Atakayemwahi mwenzake basi anakuwa amesaidia maisha yake. Walikuwa wanaweza wakaenda 20 kwenye mafunzo, lakini wakaweza kuhitimu watu 6 pekee. Baada ya kuhitimu wanarudi kwa bosi, wanasaini mkataba wa kazi, alafu wanarudi mtaani kuendelea na maisha yao kama kawaida. Ikitokea misheni wanaitwa chapu, wanaenda kupiga misheni, wanapata bonus, maisha yanaendelea. Sicario akishapewa oda anaua yoyote yule ambaye ataonekana kuwa ni kikwazo katika biashara zao. Walikuwa wanaua polisi, wanaua wanasiasa, wanaua wanaharakati, muda mwingine wanaua waandishi wa habari, maybe muda mwingine wanachama na viongozi wa kata zingine walikuwa wanaua pale ambapo wanapewa oda maalum. Pia akapewa mission ya kumuua Sicario mwenzake ambaye anaonekana kutoelewana na wakuu wake, basi chap sana mwamba anaenda anaua. Baada ya Pablo kuanzisha matumizi ya Sicarios miaka 1970 huko na kuonekana ni idea nzuri, baadaye kata nyingine nyingi sana zikaanza kutumia Sicarios pia, na Sicarios wakapanda bei. Katika leti ya mwaka 1980, Sicariot mbali na mshahara wake alikuwa anapata hadi dola za Kimarekani 2000 kama bonus akiua mtu mmoja, ambapo kuna Sicarios wana rekodi za kuua watu hadi 300 na kuendelea huko. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yalikuwa yanafanyika, na hawa Sicarios ni moja kati ya watu ambao waliweza kutengenezwa ili kufanya uhalifu tu katika maisha yao. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hawa ni watu hatari sana ambao wamewahi kutokea duniani, walikuwa wanatumiwa na magenge ya uhalifu ili kuweza kutimiza majukumu ya kihalifu. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni Bongo Star Media. Kila siku tunakusimulia historia mbalimbali, historia za wanasiasa, historia za mambo ya ajabu, historia za ukatili, za ujangili na mambo yote ambayo yamewahi kutokea duniani. Mimi ni rafiki yako, usisite kutufuatilia kila siku hapa hapa. Hii ni Bongo Star Media.